Magazeti tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, na naanza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari kubwa kabisa inasema Shekhe Ponda amkubali JPM. Hivyo ndio linavyoandika, aunga mkono urudishaji wa mali za Waislamu, amuomba kuingilia zuio la mikutano ya kisiasa. Lakini pale rais ateua wakurugenzi 185, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Majira. Tukiachana na gazeti la Majira, sasa tunakwenda na gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania linaandika uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri wanaonekana pale 120, hiyo ndio jumla, lakini kuna wamedondoa dondoa pale. Haya, JPM aifumua awamu ya 4, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Mtanzania. Tuachane na gazeti la Mtanzania sasa tuende na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika mashine ya ukaguzi kufungwa bandarini, mrundikano makontena bado tatizo, mkesha wa Idi waleta watoto yape 21. Uhuru gazeti, habari kubwa kabisa inaandika Magufuli ateua wakurugenzi. Habari nyingine inasema Shekhe Ponda amfyagilia JPM. Aya, kufuru ya majambazi Bukoba. Jambo Leo linaandika Kigwangala anakuambia hata Ikulu ni ukata mtupu. Aya, kule chini Magufuli apangua safu ya wakurugenzi. Tanzania Daima lenyewe linaandika mkanganyiko uteuzi wa wakurugenzi, ndivyo ninavyoandika hiyo. Lakini kuna mikoa 18 ya Bavicha kuzuia mkutano CCM, ndivyo ninavyoandika. Lakini pale chini ofisi za Nimrod Mkono zafungiwa kimya kimya, ndivyo ninavyoandika Sauti ya Watu Tanzania Daima. Nipashe lenyewe linaandika Magufuli sasa amaliza kizazi cha JK kwa kufyeka 116, ndio kwa yenyewe ndio habari kubwa kabisa katika gazeti hilo. Habari Leo linaandika sasa serikali yakamilika, na hii inafuatia uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri hapo jana. Haya, ugonjwa wa mnusuru kifo, ugonjwa wa mnusuru kifo ajali ya City Boy. Raia Tanzania linaandika makubwa yaibuka mtuhumiwa EFDs, ndivyo habari kubwa kabisa. Lakini watoto wahanga wahaha kutafuta wahaha kukutana na Rais Magufuli. Watoto wahanga wahaha kukutana na Rais Magufuli. Kwenye gazeti linaandika lugha ya Kiingereza sasa. Sumatra, mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra yatakiwa kujipanga upya. Hii ni kiwemo kutunga sheria kali za usalama barabarani zikilenga kukabiliana na ajali pamoja na kukabiliana na wasafirishaji wasioaminifu wanaobadilisha ruti za safari. Hiyo ni waziri mwenye mamlaka Mbarawa huyo ndo ametoa angalizo hilo na wito huo. Haya, sura mpya 120 katika uteuzi wa Rais John Magufuli wa wakurugenzi wa halmashauri kati ya 185 aliyofanya uteuzi wake. The Guardian lenyewe linaandika ni kuhusiana na sintofahamu ile asilimia 18 ile ya kodi ile, jamani, inaandika sintofahamu ya kodi ya ongezeko la thamani yazikumba, yamezipiga sekta muhimu za biashara ikiwemo utalii, mabenki na kampuni za simu. Lakini hapa kubwa ni nani apewe mzigo wa kulipa asilimia 18 ya ongezeko la thamani vati? Pale kuna nukuu pale. Nukuu pale anaonekana mkurugenzi mkuu wa Vodacom, yeye anasema bado wanaangazia majadiliano na mamlaka za kupunguza makali katika tasnia ya simu za mkononi. Haya, mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Charles Kimei anakuambia wao hawana namna zaidi ya kuongeza tozo kidogo kwa wateja wao wanaowahudumia. Haya, pale mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Alpha Kidata yeye anaendelea kusimama upande wa wananchi na kuzitaka taasisi za fedha kuacha kuwapotosha wananchi kuhusiana na hiyo ongezeko la thamani ya asilimia 18. Alishatoa ufafanuzi bwana Kidata kwamba Kama ulikuwa unatuma kwa mfano shilingi 200,000, huo ni mfano, ukawa unakatwa labda 2,000, asilimia 18 inakatwa katika ile 2,000. Hakuna kitu kipya hapo. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri yake Bwana Alfayo Kidata, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania. Lakini pale waziri husika wa fedha huyu Bwana Mpango anasema mamlaka ya mawasiliano TCRA, kaeni pamoja na TRA na Benki Kuu ya Tanzania kudhibiti tozo mbalimbali zinazotozwa kwa wananchi na makampuni ya simu na mabenki. Kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian, na kwamba makipa wa kigeni hawa ni hofu. Aishi Manula kipa chaguo la kwanza la Azam. Kuna habari inasema timu za cricket za Dar es Salaam vitani katika ligi ya NASA ya mchezo huo. Haya, pale kushoto pale chini ya neno sport, Kagera mwenyeji wa michuano ya taifa ya mchezo wa vishale. Daily News linaandika majeraha yatishia ushiriki wa mwanariadha wa Tanzania Fabian Joseph katika michuano ya Olympic ya Rio de Janeiro nchini Brazil. Haya mashindano ya magari ya Afrika ambayo yanafanyikia sasa kwa ukanda hii ambayo yanafanyikia Tanzania yaliyopewa jina la Oryx yameibua tena hasama ama uhasimu baina ya timu za Subaru Impreza na Mitsubishi Evo. Kwa sasa michezo sasa. Tuna gazeti hili Simba Sports Club kujichimbia Morogoro, ni gazeti hilo la Raia Tanzania. Naam, Habari Leo linaandika Yanga waipania Medeama, ndivyo linavyoandika Habari Leo. Nipashe lenye linaandika usajili wa kigeni Simba usipime. Haya, majeruhi wamtia hofu Pluijm. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Jerry Muro atumbuliwa, pigwa rumande, pigwa mvua ya soka mwaka mmoja na faini ya milioni 3 kutokana na kauli zake. Na gazeti gani? Jambo Leo. Jambo Leo linaandika TFF ya mziba mdomo mwaka Muro. Aya, Ronaldo aota ubingwa Euro 2016. Uhuru lenyewe linaandika Yanga yaipania Medeama, Ureno ya tinga fainali Euro. Zanzibar Leo lenyewe linaandika kipa wa Ivory Coast atua Azam. Aya, Tanzania kupeleka wanariadha 7 Olympic. Mtanzania Serena atinga fainali Wimbledon. Haya, habari nyingine nasema pale jela ya soka ya msubiri Muro. Majira linaandika Yanga ya nasa mkanda ya Medeama. Naam, twende kwa gazeti gani? Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, Bingwa linaandika Simba ya shusha kiboko ya ngoma Tambwe. Haya, pale nani mambo ya vyatinga Uswizi huko. Haya, twende kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika wamekaa dadeki. Jana Ujerumani wamepigwa 2-0 kama wamesimama, walitawala mchezo, watu wakapata nafasi, wakafanya yao wao. Les Blues kwenye fainali Jumapili ambapo watacheza na Cristiano Ronaldo na Ureno yake. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani.